Huku kwetu dada yangu, sasa hivi kila nyumba unaingia pazia jekundu, vilinge vinaongezeka kadri hali inavyozidi kuwa ngumu na vilinge vinazidi.
Waganga kienyeji.
Mama, kila mtu leo ukimwangalia macho yake tu anakwambia wewe umelogwa. Yaani mmekutana njiani hata salamu bado umelogwa. Na kwa kuwa ushirikina umezidi, vilinge vinajaa. Watu mfanikiwa hakuna, kutwa kuoga njia panda, mayai manazi, waganga wanazidi kutudanganya. Tiani maisha yani kwa kweli. Maana tunawaloga wanaume mpaka wanakaza kucheka barazani ovyo kama taila.
Wanaume.
Yaani wanaume wanalogwa, wanafungwa, mikucha inafukiwa. Yaani mpaka wanachanganya akili baada ya kwenda kazini sawa wanashinda nyumbani. Kwa asili tunawakimbia tunakufanya kazi au wanabaki nyumbani. Yaani unakuwa ni mtihani
Kwa hiyo huku mnaroga waume zenu.
sana. Mtu ukishaona riziki ndani hakuna, unajua na kuna mwenzio. Basi tunahangaika makafara makaburini dada. Wanaume mpaka wanachanganyikiwa akili, kwa mwanamume anacheka ovyo anavotajwa jina kila wakati. Mwanamume atajwa jina mara 70.
Anatajwa na nani?
Sina mganga tena. Yeye tena kalala usiku, sisi tunawanga. Mwanamume mpaka anakuwa kama ndondocha. Yaani wanaume mpaka wanaogopa kutaja majina ya mama za wazazi, wanafaa kudanganya. Jina lako na mama yako anaitwa Fatuma, kwa muongo. Kwa kuogopa kulogwa.
Ili mradi tu.
Na huku ukishaona mtu na kusema kwa Mwenyezi Mungu mpaka wanaume wetu na tumewafundisha. Unaona mwanaume kurupuka na kurupuka kuangalia usoni. Mnaogopana. Watu wanafukuzwa huko, nakwambia wanapigwa miteke na milizi nje, mtu achukua hizi aficha kule mwanamume toka mwanga mkubwa we. Yaani kwa kweli hali imekuwa ngumu, watu wamekuwa mtihani. Na wanaume wanafaa kunyongea kwa madawa. Huku ukiona mtu kapika pilau ujue anamloga mtu. Kinachofuata kulisha manyoya ya paka.
Kucha, nywele za sehemu asili wanakaanga. Ukiona siku malosti yamechanganya, utasikia siku mtu mwanamke kanunua bonge la samaki. Mwanamume anaona ndio tunavyopendaga. Mama anakula uchafu. Waganga wamechanganyikiwa kutokana na ugumu wa maisha.
Ni kweli uchafu.
Anakupa janga ukija kuwa kwanza kama binadamu, fikiri vitu vya sehemu za siri unamwelekeza mwenzio akampikie mtu, basi mijana inavyokuwa kama migolila inavyonyongea.
Kwa kweli ndio yani ukiwaangalia wanaume yani kwa kweli mtihani. Na cha kushangaza hao mtu yuko lazi hela. Yaani watu watafaa kushinda na kucheza mchezo jina la kwanza. Ushasikia jina la kwanza aliendi kokote zaidi kwa mganga. Dada utakuta huyo mganga kwanza ukimwangalia mikucha iliyomjaa mchanga.
Yaani nakwambia ukisema wakina mama hao waombe chai. Jamani naomba chai, unajua mtu anaweza kufika saa 5 saa 6 hujanywa chai. Ngoja ngombe kwa mwenzangu labda anayo kwenye chupa. Kikombe chopo kimelele chai rangi ya pinki. Jamani maji ya chai rangi ya pinki.
Kumbe kuna hivyo.
Mazafarani yalivyochanganyikana na chai.
Mpaka tunaogopa kuombea watoto vyakula. Huku kama juzi mtu umekando yako ya maji unakwambia mwanamume kashaekewa dawa.
Wagande.
Jitu ndo kalikotoka chukua maji anakoga yeye. Mibwato mtu nakutoka. Nakwambia hivi utaona. Likikupata mie simo. Yaani paka yani mume kando yako unamzingia mtu wako akahoga atoka mtu alikotoka chukua maji na kujisaidia. Unambule amekukia wewe. Basi mibwato paka mama anauliza kwani maji ndani yameisha mke wangu? Hakuna. Yale yale unataka mimi uoge wewe. Nyoge umekaa nini yani mibwato, yani mibwato ya asila. Kwa kweli Uswahilini watu wanaloga na jamani sio siri. Kwa kweli kumbe tunaloga bure. Kumbe kazi ya wana vijiweni wapiga story tunasema hapo kwa wanawake kumbe vijiweni. Sasa mwisho wa pia tunachanganya akili sababu huku unaloga aende kazini. Kazi ya wana kafanya nini? Ndio kazi ya kucheka. Huruma dada ukiwa kuta njiani. Mtu paka anasinzia na kwenda. Mtu unamloga mafanikio hakuna na mganga wa huku yuko yani ni uongo.
We. Waganga
Mganga ukimwangalia kavaa mpensi nguo ya ndani saka gagara kwenye vumbi.
ilivyochafuka.
Hivyo chafuka unasema mbona yeye maendeleo hana? Tena anavyokudanganya, yani wewe una kama siku tatu mume aondoke. Mwenzio anakwambia ameloga kwa amevuta nyota. Hebu kachukua mikucha yake ya mguu. Wote ukifika vijimbo laini nala unakata mikucha tena yeye habari hana. Mpaka imefikia tu wanaume aenda kukata mikucha chooni. Mtu ana wembe lake analificha kwenye bukta aenda kukata kwa siri, yani tunafanya kuogopana. Anakwambia akioga tu bafuni chukua maji yale ya chini ulete. Mpikie kwenye mboga mwenzako, kweli binadamu mwenzio mganga una hata huruma.
Maji ya chooni anaoga.
Unachukua unamtia kwenye mboga. Sasa koma koma kaja ndugu yako, uchungu unavokuma na kula na yeye uchafu jamani, wewe mpaka unapiga teke kibakuli kinamwagika. Unachukua mboga nzuri unaweka. Mateso yanatukuta kwa vijijini.
Kwa mnawachanganyia maji ya chooni kwenye mboga?
Mpe yale, yani yale kama atakusahau. Wengine mpaka wanakutwa na nuia. Mume yuko nyumbani kisogo eti akakazana. Akishakula ainame, akishainama asimsikilize mtu. Baba anakwambia akishainama unabwaga bakuli mbili, watu wanafanya kurudishwa kwao na mabegi. Unaambia mbele ya mzazi wako lopoka ulivyoongea. Akishakula sio akishakula ni taja ulipokuwa unaongea.
Unaambiwa useme.
Mganga akiamua kupa mashatu vya kilemba cheusi sana msiba.
Haki ya Mungu.
Anakwambia vaa siku 7. Mama mume kakivua vibwato vinavyotokea ndani, mama unajua kavunja, kumbe ni waongo. Mapenzi mimi naona tu mwenyewe kwa sababu ukiangalia huku tunapenda mambo ya vigodoro. Mume kumpikia hata atashinda kutukimbia.
Lazima akimbie.
Akishatukimbia kosa la ajabu zaidi ya mume wangu. Mito yetu hii marufuku la.
Mito ya kulalia. Mto kati una kama ilizi unapumua saa chula. Mama kama mume wa mwenzetu kama mwana kichaa. Achukua miguu atupa chini. Kufungua da ilizi jekundu. Kapigwa makofi ya mashavu ile mama. Mashavu sasa ameachanishwa, sasa amewamba kwa makofi ile baba kupiga.
We.
Misikio mpaka anatoka usaa.
Kakutarizi kwenye mto.
Ndio utani we. We mkuli ya mlogi na ana we. Katua viboko.
Akijua lazima akupige.
Kama si kwetu walalala washazoea. Hawalalala tena ukiwaloga ndio unajikia mzigo.
Watu wa Tanga.
Tena nao ukiwaloga wanashukuru. Sasa aende kokote, wapikie, walishe, wabebe mgongoni, wabebeleze.
Walayo usingizi.
Yaani hawa ukiwaloga ndio unasema Mungu we zidisha dozi. Kwa sababu wanashukuru. Kiamba mume wangu kwenda kibala mume wangu aende kazini. Mvua yanyesha. Hivyo mimi nikaloe. Sasa twala nini? Na utaona iga tena. Sasa twala nini baby? Wewe nenda tu katafute biashara ufanye mimi ile. Unajua ukitoka leo achukue dawa. Mbona mzangu anielewi? Naomba dawa anielewe, atoke nje. Ukishughulia dirisha kuta kiguu juu na kifeni kinampepea, hana habari amesinzia. Unakwenda tena kwa mganga, mbona aondoke? Hawa Tanga ndo kaida, hata bila kuwaloga ndo uvivu ndo kaida yao. Sasa hao nitamaliza dawa, hao ndo kaida yao. Huyo Makonde, kuna dada Makonde huyo, tukamloga mume wake kwa kweli. Mume yule mpaka anatia huruma. Mume anachota maji. Mume anawasha mkaa ndani na unaibu. Mume kama msukule, minywele ilomjaa kwenye masikio.
We.
Mpaka anamwonea kanda utafuta wanaume wengine nje. Bwana hata sasa hivi dawa vitu vinapita pembeni pembeni. Kama mume wangu mimi mimi silogeki. Mama utamaliza hela zako za mchezo. Mimi nimevuka maji ya bahari kichwa kijaloa, ndio wanavyosemaga hivyo, ndio mikola yao hiyo.
Anakwambia.
Mama tia sio minywele ya kichwani, ya masikioni, mimi silogeki.
We.
Na kweli baba ukimwekea dawa dada, tujifunzeni jamani. Hata makungu wanaotufunda, mimi naona watupe ukweli. Jamani, kama mume tumfanye nini? Mume utakuta ndani ya ndoa, mume mikucha imempinda, sema mwewe. Mume akatwi kucha, mume mijino ya njano. Huku kusema kwa Mungu mapenzi ya mubashara kwenye saba tu.
Saba ikiisha.
Yanapoendelea, mume atajua mwenyewe kama boxer imechani kama kalioni shauri lake. Tena huku kwanza huwa kumpendezesha mwanamume hatutaki kwa sababu tunajua atachukuliwa. Na ndio utakuta huku wanaume vichwa vimewajaa utosia sana, watu wadogo hawajapakwa mafuta ya nazi.
Unaje?
Vichwa vimewajaa juu kwa mawazo na dawa. Macho paka yanakuwa njano kwa kula makombe. Maji mtie kombe. Sijui ugali ufanya hivi, Na hii hali ngumu ndo kabisa.
Huku
Kweli waache wanaume huko wawe kama akili zao nzuri. Na ndio utakuta mwanamume wa huko akiamua kukasirika anapiga mwanamke juu kichwani wala moyoni, anapiga vibao, yaani vile zinachanganya akili, wanakutandika.
mpaka wanakoma.
Kwanza ogopi polisi. Zile kisha akikupiga haogopi polisi, haogopi mzazi. Kwa kweli wanaume wenyewe maskini Mungu alizao ngumu. Mtu akalime mwingine kama wanavyojua hapa waume zetu wa Luguru wakalime mchicha. Unamloga baada ya kalime ana kazi ya kuangalia michicha anacheka na mchicha we paka jioni, akija shilingi hana. Jogoo kawika saa 11 mtihani.
Jioni.
Saa 11 alfajiri wakati ndo kawaida.
Alfajiri.
Kawika dirishani kwangu kesho mtihani. Yaani kwa kweli tuna
Ndani jogoo hataki kuwika.
kika saa 10 mtihani.
Akiwika saa 10 alfajiri haitakiwi.
Eti haitakiwi kwetu mkosi mkubwa. Anaweza kaondoka ndugu yako mmoja.
Uongo bwana.
Basi unakaza kunuia na wiga, anafanya kokoliko, afe ndugu yako wewe. Mpaka wanaume chizi. Unashindana jogoo maneno. Kokoliko afe ndugu yako wewe, afe ndugu yako wewe. Kapita ndege na kwambia mchana sanda, mchana sanda jamani.
Dada mchana sana.
Kuna ndege anapitaga pa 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 pa. Utasikia mtu mama mchana sanda huyo. Mtu anaongelea chumba cha pili. Nimemsikia. Mama kesho kazi.
Mtu atakufa.
Yaani kesho ndugu yangu jirani mtihani. Mtu kafa anatafutiwa historia huyo mtu alokufa sijui alisemaga. Yaani wanamdanganya hadi marehemu. Marehemu alisema kumbe uongo. Yaani huko waogope hata marehemu. Sasa mtu unaenda kuaga maiti, asa marehemu tukatoa jicho. Ukasitumia wote mama mkafumba macho. Asa kijicho mmoja kafanya hivi. Jamani umuone wewe peke yako. Yaani huko kuna mambo ya kutunga wewe dangu anza usilale. Chumba chako akikimbia. Kiwango hakuna. Yale yale unataka mimi uoge wewe. Nyoke umekaa nini yani mibato, yani mibwato ya asila. Kwa kweli Uswahilini watu wanaloga na jamani sio siri. Kwa kweli kumbe tunaloga bure. Kumbe kazi ya wana vijiweni wapiga story tunasema hapo kwa wanawake kumbe vijiweni. Sasa mwisho wa pia tunachanganya akili sababu huku unaloga aende kazini. Kazi ya wana kafanya nini? Ndio kazi ya kucheka. Huruma dada ukiwa kuta njiani. Mtu paka anasinzia na kwenda. Mtu unamloga mafanikio hakuna na mganga wa huku yuko yani ni uongo.
Mganga ukimwangalia kavaa mpensi nguo ya ndani saka gagara kwenye vumbi.
Ilivyochafuka.
Hivyo chafuka umesema mbona yeye maendeleo hana? Tena anavyokudanganya, yani wewe una kama siku tatu mume aondoke. Mwenzio anakwambia ameloga kwa amevuta nyota. Hebu kachukua mikucha yake ya mguu. Wote ukifika vijimbo laini nala unakata mikucha tena yeye habari hana. Mpaka imefikia tu wanaume anaenda kukata mikucha chooni. Mtu ana wembe lake analificha kwenye bukta anaenda kukata kwa siri, yani tunafanya kuogopana. Anakwambia akioga tu bafuni chukua maji yale ya chini ulete. Mpikie kwenye mboga mwenzako, kweli binadamu mwenzio mganga una hata huruma.
Maji ya chooni anaoga.
Unachukua unamtia kule mboga. Sasa koma koma kaja ndugu yako, uchungu unavokuma na kula na yeye uchafu jamani, wewe mpaka unapiga teke kibakuli kinamwagika. Unachukua mboga nzuri unaweka. Mateso yanayotukuta kwa vijijini.
Kwa mnawachanganyia maji ya chooni kwenye mboga?
Mpe yale, yani yale kama atakusahau. Wengine mpaka wanakutwa na nuia. Mume yuko nyumba kisogo. Huku kwetu dada yangu sasa hivi kila nyumba unaingia pazia jekundu. Vilinge vinaongezeka kadri hali inavyozidi kuwa ngumu na vilinge vinazidi.
Waganga kienyeji.
Mama, kila mtu leo ukimanga macho yake tu anakwambia wewe umelogwa. Yaani mmekutana njiani hata salamu bado umelogwa. Na kwa kuwa ushirikina umezidi vilinge vinajaa. Watu wamefanikiwa kuna kutwa kuoga njia panda, mayai, manazi. Waganga wanazidi kutudanganya. Tiani maisha yani kwa kweli. Maana tunawaloga wanaume mpaka wanakaza kucheka barazani ovyo kama taila.
Wanaume.
Yaani wanaume wanalogwa, wanafungwa, mikucha inafukiwa. Yaani mpaka wanachanganya akili baada ya kwenda kazini sawa wanashinda nyumbani. Kwa asili tunawakimbia tunakufanya kazi hao wanabaki nyumbani. Yaani unakuwa ni mtihani
Kwa hiyo huku mnaroga waume zenu.
sana. Mtu ukishaona riziki ndani hakuna, unajua na kuna mwenzio. Basi tunahangaika makafara makaburini dada. Wanaume mpaka wanachanganyikiwa akili, kwa mwanamume anacheka ovyo anavyotajwa jina kila wakati. Mwanamume atajwa jina mara 70.
Anatajwa na nani?
Sina mganga tena. Yeye tena kalala usiku, sisi tunawanga. Mwanamume mpaka anakuwa kama ndondocha. Yaani wanaume mpaka wanaogopa kutaja majina ya mama za wazazi, wanafaa kudanganya. Jina yako na mama yako anaitwa Fatuma, kwa muongo. Kwa kuogopa kulogwa.
Ili mradi tu.
Na huku ukishaona mtu na kusema kwa Mwenyezi Mungu mpaka wanaume wetu tumewafundisha. Unaona mwanaume kurupuka na kakurupuka kuangalia usoni. Mnaogopana. Watu wanafukuzwa huko na kwamba anapigwa miteke na milizi nje, mtu achukua hizi aficha kule mwanamume toka mwanga mkubwa we. Itakaka sana. Akishakula ainame, akishainama asimsikilize mtu. Baba anakwambia akishainama unabwaga bakuli mbili, watu wanafanya kurudishwa kwao na mabegi. Unaambia mbele ya mzazi wako lopoka ulivyoongea. Akishakula sio akishakula ni taja ulipokuwa unaongea.
Unaambiwa useme.
Mganga akiamua kupa mashatu vya kilemba cheusi sana msiba.
Haki ya Mungu.
Anakwambia vaa siku 7. Mama mume kakivua vibwato vile kutokea ndani, mama unajua kavunja, kumbe ni waongo. Mapenzi mimi naona tu mwenyewe nyuma. Kwa sababu ukiangalia huku tunapenda mambo ya vigodoro. Mume kumpikia hata atashinda kutukimbia.
Lazima akimbie.
Akishatukimbia kosa la ajabu zaidi ya mume wangu.
Mito.
Mito yetu hii marufuku la mito ya kulalia. Mto kati una kama ilizi unapumua saa chula. Mama kama mume wa mwenzetu kama mwana kichaa. Achukua miguu atupa chini. Kufungua da ilizi jekundu. Kapigwa makofi ya mashavu ile mama. Mashavu sasa ameachanishwa, sasa amewamba kwa makofi ile baba avupiga.
We.
Misikio paka natoka usaa.
Kakucharisi kwenye mto.
Ndio utani mwe. We mkuli ya mlogi na ana we. Katua viboko.
Akijua lazima akupige.
Kama si kwetu walalala washazoea. Hawalalala tena ukiwaloga ndio unajikia mzigo.
Watu wa Tanga.
Tena ukiwaloga wanashukuru. Sasa aende kokote, wapikie, walishe, wabebe mgongoni, wabebeleze.
Walayo usingizi.
Yaani hawa ukiwaloga ndio unasema Mungu we zidisha dozi. Kwa sababu wanashukuru. Kiamba mume wangu kwenda kibala mume wangu aende kazini. Mvua yanyesha. Hivyo mimi nikaloe. Sasa twala nini? Na utaona iga tena. Sasa twala nini baby? Wewe nenda tu katafute biashara ufanye mimi ile. Unajua ukitoka leo achukue dawa. Mbona mzangu anielewi? Naomba dawa anielewe, atoke nje. Ukishughuli sana kuta kiguu juu na kifeni kinampepea, hana habari amesinzia. Unakwenda tena kwa mganga, mbona aondoke? Hawa Tanga ndo kaida, hata bila kuwaloga ndo vivu ndo kaida yao. Sasa hao nitamaliza dawa, hao ndo kaida yao. Huyo Makonde, kuna dada Makonde huyo, tukamloga mume wake kwa kweli. Mume yule mpaka anatia huruma. Mume anachota maji. Mume anawasha mkaa ndani na unaibu. Mume kama msukule, minywele ilomjaa kwenye masikio. Mpaka anamwonea kanda utafuta wanaume wengine nje. Bwana hata sasa hivi dawa vitu vinapita pembeni pembeni. Kama mume wangu mimi silogeki. Mama utamaliza hela zako za mchezo. Mimi nimevuka maji ya bahari kichwa kijaloa, ndio wanavyosemaga hivyo, ndio mikola yao hiyo.
Anakwambia
Mama tia sio minywele ya kichwani, ya masikioni, mimi silogeki.
we
Na kweli baba ukimwekea dawa dada, tujifunzeni jamani. Hata makungu wanaotufunda.
Mimi naona watu wape ukweli. Jamani, kama mume tumfanye nini? Mume utakuta ndani ya ndoa, mume mikucha imempinda, sema mwewe. Mume akatwi kucha, mume mijino ya njano. Huku kusema kwa Mungu mapenzi ya yani, kwa kweli hali imekuwa ngumu, watu wamekuwa mtihani. Na wanaume wanafaa kunyongea kwa madawa. Huku ukiona mtu kapika pilau ujue anamloga mtu. Kinachofuata kulishwa manyoya ya paka.
Kucha, nywele za sehemu asili wanakaanga. Ukiona siku malosti yamechanganya, utasikia siku mtu mwanamke kanunua bonge la samaki. Mwanamume anaona ndio tunavyopendaga. Mama anakula uchafu. Waganga wamechanganyikiwa kutokana na ugumu wa maisha.
Ni kweli uchafu.
Anakupa janga ukija kuwa kwanza kama binadamu, fikiri vitu vya sehemu za siri unamwelekeza mwenzio akampikie mtu, basi mijanamume inapokuwa kama migolila inavyonyongea.
Kwa kweli ndio ukiwaangalia wanaume yani kwa kweli mtihani. Na cha kushangaza hao mtu yuko lazi hela, yani watu wafaa kushinda la kucheza mchezo jina la kwanza. Ushasikia jina la kwanza aliendi kokote zaidi kwa mganga. Dada utakuta huyo mganga kwanza ukimwangalia mikucha iliyomjaa mchanga.
Yaani nakwambia ukisema wakina mama hao waombe chai. Jamani, naomba chai, unajua mtu anaweza kufika saa 5 saa 6 hujanywa chai. Ngoja nikombe kwa mwenzangu labda anayo kwenye chupa. Kikombe chopo kimelele chai rangi ya pinki. Jamani, maji ya chai rangi ya pinki.
Kumbe kuna hivyo.
Mazafarani yalivyochanganyikana na chai.
Kwa kweli mpaka tunaogopa kuombea watoto vyakula.
Kwa wagande.
Huku kama juzi mtu umekaa ndoo yako ya maji unakwambia mwanamume kashaekewa dawa. Jitu ndo kalikotoka chukua maji anakoga yeye. Mibwato mtu nakutoka. Nakwambia hivi utaona. Likikupata mie simo. Yani paka yani mume kando yako unamzingia mtu wako akahoga atoka mtu alikotoka chukua maji na kujisaidia. Unambule amekukia wewe. Basi mibwato paka mama anauliza kwani maji ndani yameisha?